Je, umeshawahi kusikia kabila la Wahadzabe ama maarufu kama Watindiga na mikasa katika maisha yao? Mwanaardhia wetu Joakim Kapembe ametuandalia simulizi za maisha ya Wahadzabe na leo tunaangazia sehemu ya kwanza ya simulizi hiyo.
Wahadzabe ni moja ya makabila zaidi ya 120 yaliyoko Tanzania. Kabila hili huishi katika bonde la Ufa linalounganisha mikoa ya Singida, Manyara, Shinyanga na Mara. Wahadzabe huishi msituni kwa maisha ya kuhamahama huku wakiwa hawana makazi ya kudumu kwa maana ya nyumba.
Maisha ya Wahadzabe hasa ambayo niliyopenda, wanapendana kula nyama, kupendana kula mbuyu, eh? Mwindaji tunataka sana mwindaji kabisa. Sisi wanaume saa hizi tunaondoka, kila mtu anakwenda porini, naacha mama nyumbani. Mama anachukua ile miti yake kwenda kuchimba ile samu, unachimba unachimba chimba. Mimi niko mwindaji.
Wahadzabe wanatajwa kuwepo katika bonde la Yaeda Chini wilayani Mbulu mkoani Manyara kwa zaidi ya miaka 150 iliyopita, huku wakitumia mawe kwa ajili ya kusaga chakula kama mabuyu na mahindi tangu enzi hizo hadi hivi leo.
Mbuyu unatuanga, unachekesha unga wake hii. Unatoa hii unatupa huko, unachekesha hii. Ukisha ukichekesha ndio unakoroga kwenye maji ndio unakula.
Moja ya mambo ya kuvutia kabisa katika kabila la Wahadzabe ni namna ya kutengeneza moto. Unapokuwa porini ambako hakuna kiberiti, kazi kubwa unayofanya hasa kwa wanaume ni kuhakikisha moto unapatikana. Huu ni mti wa namna gani?
Hiyo miti, hii miti si tunajua sisi Wahadzabe, miti hii ita kemako hako, kemako hako igahako hii nito hangatle yako hangatle hama, maana ndio hangatle hii anapatana na hii. Hata kama unaweka namna hivi unapekesha tayari moto anatoa.
Kwa hiyo sio kila mti kwamba unaweza ukatoa hivi, ni mti maalum.
Ni
Aha, ukichukua mti mwingine ukiweka huwezi kupata moto.
hapana, hawezi, hawezi,
Aha, na hata huu ukichukua mti mwingine ukiweka huwezi kupata moto.
hapana pata moto.
Lazima uwe ni mti wa aina hii na hii hapa.
Basi imetosha.
Unapofika porini ukipata mnyama ama mkipata kitu cha kupika, lazima kuwasha moto kwa ajili ya kutengeneza chakula. Mimi ni Joakim Kapembe wa TBC Manyara.